Mi niwaambie tu wote wanaotusikiliza kwamba ndoa kwanza ni jambo la kiroho kabla halijawa la kimwili. Kwa sababu ndoa ni wazo lililotoka kwenye moyo wa Mungu. Na ni wasihi Watanzania wote wanaonisikiliza, wawe wako kwenye ndoa au nje ya ndoa, tuyapinge kwa nguvu zote mawazo ya kishetani yanayofikiri yanaweza kumodify wazo la kimungu, wanaofikiri kwamba wanaweza wakalibadilisha wazo la kimungu kwamba ndoa au tendo la ndoa liwe linahusu mwanaume kwa mwanaume au mwanamke kwa mwanamke. Never on earth. Haitakaa iwe, haitakaa iwe na haitakaa ikue. Kwa hiyo tulipige vita kama tunavyopiga vita COVID-19 kwa nguvu zote, kwa nguvu zote, bila kuona haya, bila kuona haya. Wasiutukane utu wetu, wasimtukane Mungu wetu. Yaani kwenye hilo tusionee haya, tusionee. Na nawaambia wote wenye mapenzi mema na Mwenyezi Mungu, kwa nini tunaona haya kwenye mambo haya? Kwa nini tunaona? Mbona walevi wanalewa hawaoni haya? Mbona watu wengine waabudu shetani, sema mimi muabudu shetani, mimi haoni haya. Kwa nini sisi tuone haya kusema hapana, hii sio? Potelea mbali na pesa zako, potelea mbali na msaada wako. Yani feti yetu ndugu zangu haiko kwenye mataifa ya nje, wala haiko kwa wazungu, iko kwa Mungu aliye hai. Tunaweza tukapokea mambo kutoka kwa wazungu na bado tukafa tu, tukaharibikiwa tu. Kwani Mungu aliporuhusu COVID-19, si uliona hapa vilio, mataifa yote vilio, yani muda mchache tu, muda mchache tu. Lakini watu wamesahau, watu wamesahau. Leo hii wanatoa funds kwa ajili ya kupromote mambo ya kijinga. Mambo ya kijinga. Mungu hadhihakiwi. Watanzania wote tupige vita swala hili na kumheshimisha Mungu kwa kutunza maadili ya kindoa. Ndoa ni kati ya mwanaume na mwanamke, na si mwanaume na mwanaume wala mwanamke na mwanamke. Never. Huo ni uchafu na utabaki kuwa uchafu na utaitwa uchafu, uchafu tena uchafu uliokithiri.